Katika moja ya ndoto za watu wengi sana kwenye maisha huwa ni kutafuta au kupata uhuru wa kifedha. Sasa moja ya mambo ambayo yanaweza kukuletea uhuru wa kifedha, yani ukawa huru kifedha, tunaita ile total financial freedom, ni jambo la kuweka akiba au tabia ya kuweka akiba, savings. Lakini ubaya zaidi ni kwamba watu wengi sana hawawezi kufanya savings. Lakini labda nafikiri ni kwa sababu labda watu wengi hawajafundishwa kuhusiana na savings au kuhusiana na akiba. Lakini tufahamu kwamba kuweka akiba ni jambo muhimu sana katika kujenga ustawi wa kifedha wa mtu yoyote yule au taasisi yoyote ile. Kwamba lazima kuwe kuna pesa fulani inayowekwa pembeni na haiguswi kwa ajili ya kuitunza na kuikuza kwa malengo ya baadaye. Katika somo hili tunakwenda kuangalia unaweza ukafanya njia gani ili uweze kutunza fedha kirahisi zaidi au njia za kujifunza kuweka akiba. Hilo ndio somo letu la leo. Karibu. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network, each one teach one. Kwa wageni tafadhali hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele, tunaita bell notification. Karibu sana. Leo hii tunataka tujadili mambo ya Ankara, mane, pesa, mkwanja, goto, majina mengi mengi yamepita hapa. Yeah, so majina yako mengi sana. Sasa nataka tujadili mbinu au njia za kujifunza kuweka akiba. Sawa. Kuna watu wengi sana wamekuwa wakisurface hili swali, wamekuwa wakizungumza sana, bro, natamani, huwa najitahidi nikiweka kidogo lakini baadaye nazitumia au hivi na hivi. Sawa, kuna njia nyingi sana. Sawa. Basi jambo la kwanza kabisa nafikiri tuanzie kwenye msingi wenyewe ambao naamini ni kujifunza kwanza kuwa na budget. Kuanza kutengeneza budget na kuifuata budget, kuiheshimu na kuifuata budget, kwa sababu unaweza ukatengeneza budget lakini still ukawa unafanya vitu nje ya budget yako. Sasa budget sehemu kubwa kabisa itakusaidia kuweza kujua kipato chako pamoja na matumizi yako kila siku, kila wiki na kila mwezi yako vipi. Amini usiamini, watu wengi sana katika sisi, especially sisi katika nchi za huku Afrika, wengi sana watu si watu wa kuandika budget. Yani wengi wakipata pesa yao inatumika kama ilivyo, lakini matumizi mazuri kabisa ya fedha kwa mtu ambaye anahitaji kuwa na uhuru wa kifedha ambao utampeleka labda kuanzia kufanya budget na mengine, kitu cha kwanza kabisa ni budget. Na budget ni nini? Yani budget ni ile kwamba umeshajua tayari wewe kipato chako, na umejua tayari wewe matumizi yako, na umejua tayari kwamba katika mwezi huu au katika wiki hii nahitaji kutumia shilingi ngapi kabla hata hujapata pesa. Ili sasa pesa inapoingia inaenda moja kwa moja kama budget inavyoelekeza. Sio kwamba kwa sababu umepata pesa unaanza kwanza kula ice cream, unakula popcorn, unakula sijui chama, unakula nini. Yani you see, kiasi kwamba unajikuta umetumia, umekula chama za 20,000. Kwa hiyo budget ni muhimu sana kwa sababu itakusaidia kushape pesa yako inakwenda wapi na kuangalia wapi labda unahitaji kupunguza nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hakikisha kabisa kwamba umetengeneza bajeti yako vizuri sana na unaifuata vizuri kabisa kabisa kabisa. Sawa sawa. Kwa hiyo ukiwa na budget itakusaidia sana pia kuweza kujua pesa gani tunaitenga pembeni au pesa gani tunaitumia kwenye nini au pesa gani tupunguze. Jambo la pili ambalo linaweza likakusaidia sana katika kujifunza kuweka akiba, ukiachana budget, unatakiwa at least kujielimisha kuhusu akiba, uwekaji wa akiba. Kwa sababu kuna njia nyingi za kuweka akiba. Kwa hiyo unatakiwa ujielimishe, utafute elimu, ujifunze. Na uzuri wa siku hizi bwana, tuna vitu vingi sana. Mtandao wa kijamii, ukiwa na laptop na internet unaweza ukajifunza popote. Kwenye simu yako ya mkononi siku hizi, yani it's just some few clicks away. You just click, let's say on Google, you just click on YouTube, you just click, masomo yanakuja, unajifunza kila kitu kuhusiana na masuala ya fedha. Sawa sawa. Kwa hiyo unaweza ukajielimisha. Na pia siku hizi usisahau kuna vitabu vingi sana vimeandika kuhusiana na masuala ya fedha. Hata mimi nina vitabu ambavyo nauza tayari, viko hapa hapa kwenye Success Path Network. Kuna elimu ya msingi ya fedha, kuna elimu ya msingi ya biashara, ni vitabu ambavyo vinauzwa hapa hapa kwenye Success Path Network. Jinsi ya kuvipata, unanitumia neno vitabu au kitabu, lakini utume neno moja, usitume yote. Tuma kitabu au vitabu, nitumie katika namba yangu ya WhatsApp ambayo itakuwepo chini kwenye description. Utapata taarifa za kuhusiana na vitabu ili uweze kujielimisha zaidi kuhusiana na akiba, ambayo ni point ya pili. Na jambo linalofuata ili kujifunza juu ya kuweka akiba ya fedha ni kuhifadhi fedha kabla hujaitumia. Watu wengi sana pesa ikishaingia inatiririka kwanza kwenye matumizi, kulipa watu, kulipa madeni, sijui kununua nini, kununua nini, alafu baadaye sasa ile iliyobakia ndo naona okay, sasa ngoja ni save hii. Hapana, hiyo sio njia sahihi. Kwa sababu ukifanya hivyo ina maana kwanza unaweza usisave kabisa, kwa sababu pesa haijawahi kutosha. Unajua pesa ikishakuwepo na ukielekeza kwenye matumizi na ukitegemea kwamba mtu mwenyewe labda hauna budget, ina maana budget ni kama ramani ya kwamba unapita wapi na pesa yako ili ufike salama. Ina maana wewe ni kama umefungwa kitambaa unajaribu kwenda kupita pita tu, utapita kila sehemu. Kwa maana ukiwa na pesa hauna budget utatumia kwa kununua chochote kile. Sasa watu wengi wakianza vile na yale manunuzi, moja kwa moja ni rahisi sana kumaliza pesa yote. Au ni rahisi sana basi kuanza kuja kuweka kahela kadogo sana ambako muda sio mrefu utakachukua tena, kwa sababu si hauna budget. Mara uko hela zimeisha, unaona sasa hii hela imekaa tu kuliko mimi niteseke, kwa nini hela ikae tu, si bora hii hela niipe kazi, unaamua kuichukua. Lakini ukiwa una budget itakusaidia hata hapa ninaposema kwamba kuhifadhi fedha kabla haujaitumia. Ina maana unaweza ukaweka utaratibu. Kwa mfano kwenye kile kitabu cha The Richest Man in Babylon kinaeleza formula nzuri sana ya kuweka akiba. Kinasema yani weka 10% ya kipato chako. Chochote kile. Ukipata shilingi 10,000 weka 1,000. Hiyo manake haiguswi popote. Kikubwa pesa ni discipline. Kujifunza kuishi kwa 90% ya pesa yako hivyo tu. Ukipata 10,000 maana yake wewe unatakiwa kuhesabu kwamba hapo una shilingi 9,000 tu za matumizi. Hauna 10,000, una 9,000. Kwa nini? Kwa sababu hii buku inaenda sehemu. Alafu hiyo buku haitaki kuguswa. Ukipata 100,000 unatakiwa ujihesabu una shilingi 90,000 kwa sababu 10,000 inakwenda kuwekwa sehemu. Sawa? Kwa nini huwa tukipata hela nyingi tunasema tutaweka akiba tukiwa na hela nyingi bwana. Hii 100,000 yenyewe hela kidogo hata haitoshi. Hivi nikuulize wewe unayesema hayo maneno, umesahau juzi au kuna siku umeshinda hata wiki nzima ulikuwa hauna hela kabisa? Si ni maajabu kabisa ya dunia. Yaani umeishi wiki nzima hauna hela kabisa, hauna hela, unaungaunga kichichu, unaungaunga lakini umetoboa wiki nzima. Alafu akatokea mtu akakuazima shilingi 10,000 kwa sababu hauna hela, unaitumia kwa discipline sana hiyo 10,000 eti unaibageni hata 10,000 tu unaishi nayo wiki mbili. Unafanya maajabu ya dunia. Alafu boom, milango inafunguka mzee, unapata 100,000, 150,000. Ukipata 150,000 inakaa siku mbili tu imeisha. Aliyetumia 150,000 kwa siku mbili eti ndio huyu huyu ambaye ameishi kwa shilingi 10,000 wiki mbili. Hebu fikiria. Kwa hiyo ni discipline tu, si ndio? Tukichange mindset ina maana inawezekana. Ina maana hata siku ambayo utapokea milioni ukisema hivi nitaishi kama sina hela. Na hivi ndivyo watu wanavyofanikiwa. Ishi kama una hela. Maana yake ni nini? Fanya vitu vya muhimu. Tunavyovihitaji ili kusurvive ni kidogo sana. Lakini tunavyovihitaji ili kushindana au kuwaonesha wengine kwamba na sisi tuna kitu, hicho ndo kikubwa sana. Na always kitakufanya upite shortcut ambazo hizo shortcut zitakuja kukugharimu. Shortcut lazima zitakuingiza kwenye madeni makubwa sana kwa sababu unataka bling nini, unajua waoneshe watu kwamba yo hapa kina happen. Hamna kinacho happen. Twende kwenye point ya 4 ambayo inaweza kukusaidia kujifunza kuweka akiba. Tumia program au apps za kufuatilia matumizi ya pesa. Siku hizi bana zipo nyingi. Ni kila nikisema nasema tuna bahati sana kwa sababu kwa watu wanaotumia labda let's say Android ni rahisi sana ukiingia kwenye Play Store, ukiingia kwenye Play Store zipo software nyingi sana. Yaani ukiandika tu pale about, ukiandika tu money savings sijui nini, zinakuja nyingi sana. Ukiandika tu money savings kwa mfano, zinakuja app za kutosha yani. Na kama unatumia iPhone pia ukiingia kwenye App Store the same way, zipo pia application nyingi sana ambazo zinaweza yani ni nzuri sana kwa sababu zimetengenezwa katika namna ambayo zitakufundisha hata kubudget pia, kwa sababu zipo sehemu zitakwambia uingize labda kipato chako, afu itakwambia hapa anza kuingiza matumizi yako yote kila siku. Hivyo hivyo unaenda. Kwa hiyo zitakufundisha, yani zitaanza kuonesha kwamba hata wapi unatumia pesa nyingi zaidi na wapi unahitaji kupunguza na wapi unahitaji labda kuongeza nini. Kwa hiyo unajikuta kwamba unaweza ukaanza kutunza fedha. Sawa. Ninachomaanisha ni kwamba kutunza fedha na ukawa na fedha nyingi zaidi ni maamuzi tu. Ukiamua kuchukulia somo hili serious kuanzia leo, niamini mimi, miezi mitatu mingi utakuja kunishukuru hapa na kusema kwamba bro Ezden umesema ukweli, kwa sababu naanza kuona tayari. Hivi ni vitu ambavyo watu wanafanya tayari, sio kwamba unaambiwa labda hizi ni porojo, okay? Na jambo la tano, jifunze kuwekeza. Muhimu sana. Kuwekeza ni njia nyingine ya kuongeza hifadhi yako ya fedha na inakuongezea sana fedha. Kwa hiyo unatakiwa ujifunze sana juu ya uwekezaji salama ili uweze kuwekeza fedha zako katika maeneo mbalimbali.
na fedha yako iweze kutoa faida au fedha yako iweze kukua zaidi. Nimetaja uwekezaji salama kwa sababu wapo watu wengi sana huwa wanapoteza fedha katika uwekezaji, na wengi wanaingia kwenye uwekezaji mbalimbali ambayo labda siku hizi labda kuna watu wengine ni matapeli tu, mzee wanakaa wanachorachora kamradi kao kwa uongo, uona kweli, unaingiza pesa inapotea. Sawa. Lakini ukifuatilia vizuri, ipo miradi ambayo ni ya ukweli, ya uhakika, unaweza ukaweka pesa zako vizuri, fuatilia vizuri. Ndio maana kuna umuhimu sana wa kujielimisha kwanza. Tafadhali jielimishe kwanza kabla hujaenda kwenye uwekezaji wa aina yoyote. Iheshimu fedha yako kwa namna hiyo, kwamba kabla sijaipeleka popote, kaa jiulize maswali kidogo. Hapa nataka niongelee kidogo. Kuna wale watu ambao, aya, nimetuma hela kwenye namba nyingine. Umetumaje hela kwenye namba nyingine? Ah, jamani nilijua bwana sijui nini nini. Matokeo yake kumbe huko amemtumia bonge la tapeli. Anazima simu mwaka mzima kwa sababu ikapokea 20,000. Anatafuta na namba nyingine. You see? So yani iheshimu pesa yako kwa maana kwamba fuatilia, kuwa makini, hakikisha kabla hujatuma pesa kwa mtu, piga simu kwenye hiyo namba unayotaka kutuma pesa. Bwana ndio hii yenyewe. Kwa hiyo ukiwa unajiuliza, unafuatilia kwa makini, na maana utajaribu kuhakikisha. Kwanza lazima nikupigie simu, bwana, hii namba ulionipa hii ndio uhakika eh? Namba gani tena? Wewe si umenitumia ujumbe hapa? Mimi sijakutumia ujumbe. Oho, you see? Kwa hiyo kuwa makini. Kwa hiyo ukijifunza kuwekeza, jifunze kufuatilia uwekezaji ulio salama. Alafu jambo la sita, jitahidi sana kubadili tabia zako za matumizi. Watu wengi sana wanatumia sana fedha kwa sababu ipo mfukoni. Hili ni tatizo kubwa sana. Usitumie fedha, ndio maana ni muhimu sana kuwa na budget. Lile jambo niloanza nalo kule juu, nimesema lile ni msingi, budget ni msingi. Nafikiri utaona kwenye haya yote ambayo tunaenda nayo, bado budget inaendelea kutajwa ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa na budget itakuepusha na jambo hili la tabia ya kutumia tumia ovyo, kununua nunua ovyo, kwa sababu kitu kadude kazuri, kwani shilingi ngapi? 2000. 2000 tu nipe. Nako 3000 nipe viwili. Ulikuwa umepanga hivyo? Hapana. Sasa si 3000 tu na aka 2000 kwa tuwili tu 5000 tu. Na laki hapa kwa sio issue. We sio, ni issue, ni issue arifu. Kila senti inahesabika. Haiwezi ukatumia hela ovyo. Sawa eh? Sauti ya Mchaga hapo kidogo kuonyesha kwamba hela ni muhimu sana kufuatilia kwa makini, kwa sababu ndugu zetu wao wanajua hela vizuri mno yani. Sawa sawa eh? Kwa hiyo jitahidi sana. Kwa hiyo badala ya kununua labda mavitu labda yasiyohitajika, wakati mwingine fikiria zaidi pesa zako kuziweka kando na kuzihifadhi. Kata kabisa tabia ya kununua ovyo mavitu, sawa. Na jambo la mwisho leo hii, jitahidi kuwa na malengo ya muda mrefu, sawa. Malengo ya muda mrefu yatakusaidia sana wakati mwingine kutunza pesa. Kwa mfano, kama una lengo labda la kununua au kujenga nyumba, fikiria lengo kama hilo. Hili ni lengo ambalo litakufanya uwe una tabia ya kutunza pesa kwa muda mrefu, kwa sababu lengo hujalifikia. Umeshapiga mahesabu yako, unaona okay, nataka kununua nyumba ya milioni 90. Nyumba ya milioni 90, kwa hiyo nitaanza kuweka pesa kwa spidi, unafukuzia hilo jambo, si ndio? Labda unataka kununua kiwanja au unataka kununua gari au chochote kile ambacho unataka kununua kikubwa, lakini yani fikiria kitu chochote kikubwa ambacho kitakufanya uweke pesa kwa muda mrefu. Tafadhali weka, anza leo. Yani usianze kuwaza kwamba sijui itakuwaje. Wewe anza leo, sema nataka kununua nyumba ya milioni 100, andika. Alafu anza kutengeneza akaunti yako ya kusave hiyo pesa. Lakini hiyo pesa usiiguse kwa sababu unataka kununua nyumba yako, sawa, ya milioni 100. Hata ukija kukwama siku moja huko mbele, at least ukifikisha hata milioni 70, nyumba zipo hata za milioni 20 zipo. Sawa? Kwa hiyo jitahidi sana, ni muhimu mambo hayo ukiyafuatilia vizuri, naamini kabisa atakusogeza sehemu. Na ukumbuke kwamba kuweka akiba ni hatua muhimu sana katika kujenga ustawi wa kifedha na inaweza kusaidia kuboresha maisha yako ya baadaye. Kwa hiyo jitahidi sana uanze tabia ya kuweka akiba. Nafikiri hii jambo umekuwa ukisikia watu wengi wakiliimba sana, basi litoe kwenye hizo nyimbo afu anza kulifanya. Mimi naitwa Ezden Jumanne, ningependa kufahamu lipi katika haya limekugusa, lipi katika haya umelichukulia very serious na unaona utaenda kuli apply au utaanza kulifanya. Na pia ningependa uniambie wewe ambaye labda kuna lipi katika haya tayari zamani umekuwa ukifanya tayari. Let me know down the comment section. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network, each one teach one. Nakushukuru sana kwa kufuatilia. Shukrani nyingi na za dhati ziende kwa brother ambaye anatengeneza vipindi hivi, Yasin, Yes Visual, Bin Laden yuko nyuma ya kamera, no problem, no doubt. Yo, baadaye baadaye.